Karibu Tuzo Online.
Kila mechi na approach yake na makosa ambayo tumeyafanya kwenye mechi zilizopita. Ni kweli tumekuwa tunatengeneza nafasi tunashindwa kuzitumia, na pia tumefanya makosa mengi kwenye eneo la kwetu la kuzuia, na tokea mechi tunafungwa. Kwa hiyo namna sasa ambavyo tumefanya marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi ndio kitu ambacho sisi kinatupa matumaini kwamba kuona hata mechi ya kesho tunaweza tukafanya vizuri. Ligi kwenye season hii imekuwa ni ngumu ukikompare na ligi ambazo zimepita hapa nyuma. Watu wamewekeza kwenye vikosi, watu wamefanya budget zimekuwa kubwa kwenye timu zao, wanao quality players wa kutosha. Sasa na sisi kama Ruvu Shooting tunajitahidi kwa mazingira tulionayo ili tuone sasa tunaendaje sambamba na mazingira ambayo yapo. Na tunaamini kwenye mazingira ambayo tupo na tumeshacheza ligi muda mrefu. Kwa hiyo kwa uzoefu wetu kwenye mechi tatu zilizobaki za mwisho, kianza na hii ya kesho ya Simba, tunaamini tutafanya vizuri na kuendelea kuwepo kwenye ligi ya msimu unaofuatia. Inaweza katokea kwa muda wote, na mimi nimekuwa mzoefu kwenye mpira wa Tanzania na hii ligi najua. Simba ni timu kubwa, na hata Simba wakati wanaenda kucheza na Wydad watu walijua Simba waenda wafungwa goli za kutosha, lakini mazingira yalikuwa tofauti. Kwa hiyo mimi nauheshimu sana mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mpaka mechi iishe ndio tunajua kwamba mechi imeisha. Sasa kwa upande wetu sisi Ruvu, katika hilo pia wachezaji wanalitambua, na bahati nzuri tunao wachezaji wa kutosha wenye experience ambao wanaweza kucheza mechi kwa mazingira yoyote na mpinzani wa aina yoyote. Kwa daraja tuko daraja moja na Simba kwa maana kwamba tuko Premier League, ila kwenye quality ya players ndio tuko tofauti tofauti kutokana na ukubwa wa klabu yao na tofauti na sisi klabu yetu kwa namna alivyowekeza. Kwa hiyo kwenye ndani kwenye 11 versus 11 lolote inaweza ikatokea, ila tunaamini katika plani ambayo tumeipanga ndio itatupa matokeo.
Labda ungependa kuambia nini viongozi na mashabiki wa Ruvu Shooting kwa kuwapata timu katika
Mashabiki wasikate tamaa na viongozi bado wameendelea kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho, kwa maana ligi haijaisha na hamna timu ambayo imetangazwa kushuka ligi kuu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kuipambania timu mpaka hapa tulipo. Sisi kama wachezaji hatutaki kuamini kile ambacho kila mtu anaamini kwamba Ruvu labda imeshashuka au imeshuka. Hapana.